Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, zile taarifa za kimichezo tunakuletea hapa, lakini pia uchambuzi mbalimbali ndio kitu ambacho tunakuletea, na hapa niko na mwenzangu Clinton Epimac tukizungumzia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye soka, na hivi sasa tunafahamu michezo ya AFCON ndio ambayo imeshika vichwa vya habari vya michezo hapa nyumbani pia, kwa sababu vilabu vyetu vya hapa nyumbani vimetoa wachezaji ambao wanashiriki kwenye michezo hiyo ya kimataifa na wanafanya vizuri zaidi. Moja kati ya klabu ambayo imetoa wachezaji wengi ni Dar es Salaam Young Africans. Tumeona katika timu ya taifa ya Tanzania, timu ya taifa ya Zambia yuko mmoja, lakini pia tunaona katika timu ya taifa ya Mali golikipa wao nambari 1 Dar es Salaam Young Africans Djigui Diarra akiwa anafanya vizuri sana, amemngoa golikipa aliyekuwa namba 1 wa Mali. Tunaona pia Burkina Faso, na hivi sasa kuna mechi hapo baada ya mapumziko haya siku mbili kutamatika, Burkina Faso atavaana na timu ya taifa ya Mali. Kuna watu wanataka kumuona Stephane Aziz Ki anaweza kumtungua Mdaka Mishare kama vile ambavyo huwa anavyofanya pale Avic Town. Tutapiga story vipi kuhusu hawa mastaa sasa wa Dar es Salaam Young Africans, viwango vyao wanauzika katika vilabu vya Ulaya au vilabu vya nje ya Tanzania, hususan barani Ulaya, tukiwa tunalenga kwamba Yanga inaweza kufanya biashara barani Ulaya. Endelea kuwa nasi, lakini pointi ya msingi subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sweet Africa Hotel. Habari njema kwa wakazi wa Morogoro, lakini sio Morogoro peke yake, hata Tanzania kiujumla. Baadaye nitakupa vizuri sana undani wa habari zao. Naam, niko na mwenzangu Clinton Epimac tukizungumzia hilo. Clinton, michuano ya AFCON imesimama siku mbili baada ya hatua ya makundi sasa kukamilika, tunaenda kwenye 16 bora.
Kabisa. Yes. Eh.
Lakini tushaona vipaji vya wachezaji wetu hapa nyumbani ambao wanacheza ligi kuu Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League kwa viwango vya sasa.
Kabisa. Mm.
Shirika lile la takwimu ni ligi nambari 6, sio?
Yes, kabisa.
Hawa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambao wameshiriki katika michuano hii wametoa wachezaji wengi.
Mm.
Zambia tunamuona Kennedy Musonda, Tanzania tunaona baadhi ya wachezaji wengi sana, Ibrahim Bacca ambaye anafanya vizuri hivi sasa, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mudathir Yahya.
Mm. Kabisa.
Lakini pia tukiangalia kwa upande wa timu ya taifa Burkina Faso, Stephane Aziz Ki, na tukiangalia pia Mali pale tunamuona
Yes. Mm.
Djigui Diarra.
Diarra. Mm.
Vipi hawa wachezaji viwango ambavyo wamevionyesha? Tunaona biashara kwa Dar es Salaam Young Africans tena nje ya bara la Afrika, nikimaanisha Ulaya.
Yes, Babu Ali, baada ya performance nzuri kabisa katika michuano ya AFCON, tumeshuhudia kwenye vyanzo mbalimbali vya habari vikiwa vinazungumza kwamba huenda wana uwezo mkubwa sana wa kucheza barani Ulaya kwa namna performance ambavyo wameonyesha na kwa namna ambavyo umri wao jinsi ulivyo.
Ndio. Ndio. Mm.
Lakini tukitazama kwa namna gani ambavyo watakwenda kupata nafasi, bado nafasi ipo kubwa kabisa ya kuweza wao kwenda kucheza barani Ulaya.
Mm.
Tukizungumza wachezaji ambao Babu Ali ambao wanazungumzwa zaidi ni Diarra, mlinda mlango Young Africans, lakini yuko katika timu ya taifa ya Mali.
Mm. Mm.
Lakini pia Stephane Aziz Ki Burkinabe yuko Burkina Faso na anacheza Young Africans, pamoja na Ibrahim Bacca, ambao haya ni majina matatu ambayo kwenye vyanzo mbalimbali vya habari yanazungumzwa sana kuona namna gani ambavyo wamekuwa na performance bora zaidi katika michuano ya AFCON na huenda wakafanya vizuri zaidi na huenda wakapata nafasi ya kwenda kucheza barani Ulaya.
Mm. Mm.
Sasa tujiulize nafasi yao ya wao kwenda barani Ulaya kutoka Young Africans kwenda barani Ulaya itakuwa ya namna gani?
Mm. Mm. Yaani iko vipi?
Yaani iko vipi?
Mm.
Itakuwaje? Kwa sababu tunaanza na Stephane Aziz Ki ambaye mpaka hivi sasa bado yupo Ivory Coast na timu yake ya taifa ya Burkina Faso wamefuzu kwenda hatua ya 16 na anakwenda kucheza na Mali.
Mm. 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 Ndio. Tusisahau pia ni kinara mabao kwenye NBC Premier League.
Kabisa kabisa kabisa, Babu Ali.
Mm.
Na ni mchezaji ambaye kwa Young Africans sasa hivi tunaweza kusema ndio star wa team, kwa sababu ndiye anaongoza kuwa top scorer, lakini pia ana assist 2, kwa amekuwa na mchango wa mabao 12 ndani ya Young Africans.
Ndio. Ndio, ndio. Aha.
Na tukitazama namna gani ambavyo hivi sasa Young Africans watakwenda kustruggle kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kuweza kumbakiza Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ameweza kusajiliwa Young Africans kwa msimu wa mwaka 2022. Aliweza kuwa na mkataba miaka miwili ndani ya Young Africans.
Ndio. Ndio.
Na tukitazama namna ambavyo situation ilivyokuwa kwenye kuweza kumsajili, Young Africans walipata tabu kwa kiasi kikubwa zaidi kuweza kumpata Stephane Aziz Ki, kwa sababu pale ASEC Mimosas pachake ambalo alikuwa anacheza Konate alikwenda barani Ulaya kwenda kucheza soka. Sasa ilikuwa ni ugumu kiasi gani ya yeye kuweza kurudi Tanzania, Afrika kuja Young Africans. Pesa nyingi, takriban milioni 26 ada ya usajili ambayo alipokea Stephane Aziz Ki kuja Young Africans. Na tulitazama namna ambavyo Engineer Hersi aliweza kupambana kutoka Tanzania mpaka Ivory Coast
Wengi walifikiri kwamba hawezi kwanza kuja.
kabisa kabisa, na watu walikuwa na doubt kwa sababu msimu wa nyuma yake yeye ndo alikuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast pale ndani ya ASEC Mimosas. Alikuwa na kiwango bora zaidi na zaidi kwenye namna ambavyo anaichezesha timu. Tulishuhudia katika mashindano ya kimataifa ya CAF akiwa na ASEC Mimosas alifanya performance good zaidi, na alivyokuwa anakuja situation ya Young Africans waliweza kumtambulisha saa 9 usiku. Ni mchezaji ambaye alipigiwa promo kubwa zaidi, watu walikesha kuweza kumsubiria Stephane Aziz Ki.
Nakumbuka na kipindi hiko afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans, msemaji alikuwa ni Manara.
Manara, Haji Sunday Manara
Aliongea sana kwa kera watu.
kabisa kabisa. Na ilichezwa movie bwana Babu Ali pale katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam. Picha lilikuwa namna gani ambavyo Stephane Aziz Ki aliweza kuzungumzwa, alikuwa kwenye midomo ya mashabiki wa Young Africans na utambulisho wake ulivyomata, namna ambavyo ametengeneza, ubunifu wake ni mkubwa zaidi. Stephane Aziz Ki, funguo zile kama ambavyo tuliona kwenye utambulisho. Ilikuwa namna gani ambavyo movie ilichezwa, namna gani ambavyo watatua Dar es Salaam, kwa sababu mkataba wake aliweza kusaini kule kule Ivory Coast, wakati akiwa kule. Engineer Hersi aliweza kumfuata mzazi wake, mamake mzazi moja kwa moja, na ilikuwa inasemekana kwamba ndiye mwanasheria yake, ndiye aliyekuwa na nguvu kubwa ya Stephane Aziz Ki kuja Young Africans. Siku ambayo anatoa Dar es Salaam, ndege yake ilikuwa inafika saa 9 na dakika takribani 20 usiku, yani wa kuamkia alfajiri. Sasa alivyotua tu, ndege ilivyotua, abiria wanashuka, na yeye alikuwa ni mmoja wa abiria, alikuwa na mamake mzazi. Sasa ndo anakuja Dar es Salaam ili kesho yake aweze kufanyaje, aweze kutambulishwa. Young Africans walikuwa na makomando yao kama ilivyoada, fasta wakaa airport pale. Sasa mitandao ya kijamii tayari ilishaanza, Aziz Ki anakwenda kutambulisha, anakwenda kutambulisha. Waandishi wa habari wanakesha airport kuona kama picha yoyote watakuwa wa kwanza kuweza kupublish ile habari. Kwa Young Africans wakawa makomando, wakamchukua Stephane Aziz Ki wakamtenganisha na mama yake. Mama yake akaenda kwenye sehemu ambayo wanapita abiria wa kawaida, na Stephane Aziz Ki pamoja na makomando wawili wakaenda kupitia VVIP, yani sehemu ya kupita watu maarufu na watu wakubwa. Ushaona Young Africans ndo alicheza hiyo karata. Watu wengi mashabiki wa Young Africans walijua kwamba atashuka kwenye upande wa wasafiri wa kawaida.
Ndio.
Kwa watu wanakesha hapa, Stephane Aziz Ki kaingizwa kwenye gari, yani kapitia VIP pale, kaingia kwenye gari, watu wakasepa. Kwa wakawatawanya Stephane Aziz Ki pamoja na mamake, mchezo ambao amecheza Young Africans. Hiyo kuna mtu ambaye alinipa za ndani kuweza kunisimulia movie ambayo alicheza airport hili, kwa sababu usajili wake usiweze kuvuja, yani utambulisho wake. Kwa sababu anaamini kwamba ingekuwa kama kuna watu ambao tayari washapata picha ya Stephane Aziz Ki kwamba kashatua, watu wangejua kabisa kwamba huyu mwamba ndio huyu tayari anakuja kwa ajili ya kutambulishwa.
Ndio.
Na mkataba wake ulikuwa ni miaka miwili ndani ya Young Africans, na hivi sasa yuko mbioni kuweza kumaliza mkataba wake Young Africans.
Ndio.
Amebakiza muda mchache. Kwa hiyo Young Africans wanaumiza kichwa sana viongozi namna gani ambavyo watambakisha Stephane Aziz Ki, kwa sababu moto ambao amewasha katika timu ya taifa ya Burkina Faso, moto ambao amewasha ndani ya Young Africans ligi kuu msimu huu, tayari mpaka hivi sasa takriban Young Africans wamecheza michezo 11 tayari, lakini mwamba tayari ana mabao 10.
Pazuri hapo.
Kwa hiyo ukitazama sasa ratio yake, yeye ana uhakika kila baada ya mchezo mmoja kuweza kukupatia bao.
Kwa ni mshambuliaji ambaye ameonekana hivi sasa ni kiungo mshambuliaji ambaye ameonekana na msaada mkubwa ndani ya Young Africans, na mkataba wake ndio unaelekea mbioni.
Ndio.
Na kuna tetesi ambazo nilizipata kwamba Stephane Aziz Ki ye aligoma yani kuweza kuongeza mkataba, yani tayari unajua tayari anajua kabisa niko katika kiwango bora na mkataba unaisha, ofa zitakuja nyingi zaidi.
Ni kweli kabisa.
Kwa alikuwa anaanza kutengeneza mazingira namna gani ambavyo Young Africans watatoboka zaidi kiasi cha fedha ili aweze kusalia. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa Young Africans watumie ya uchumi wa kifedha ili kuweza kumbakisha Stephane Aziz Ki. Kama taarifa ambazo zinasema huenda labda anahitajika Uarabuni, anahitajika kwenda barani Ulaya kwenda kucheza soka. Young Africans, yani sijui nisemeje kwamba atumie.
Na kikubwa watu tunaona wachezaji kutoka mfano Ivory Coast, Stephane Aziz Ki ni Burkina Faso, lakini ukiangalia klabu ambayo ametokea kabla kuja Yanga ni Ivory Coast.
Yes.
Wanakuwa wana tamaduni, ndoto zao mara nyingi kwenda kucheza Ulaya.
Kabisa Babu Ali.
Wakina Pacome Zouzoua, yani ndoto zao kwenda kucheza Ulaya.
Kabisa.
Kwa sababu tunaona hata juzi kati katika tetesi tuliona tetesi zilikuwa zinamzungumzia Sankara Karamoko kuja kusajiliwa Dar es Salaam Young Africans, lakini bado kuna tetesi nyingine unasikia kwamba kama kuna ofa zinakuja nazo zinatoka Ulaya, kwa hiyo wanakuwa wanasita.
Kabisa.
Yani kwanza watu ambao wana asili au Waafrika ambao wana asili ya kuongea Kifaransa kule magharibi magharibi, wao unakuta mawazo yao kwenye soka French Ulaya, French Ulaya, yani hawana akili ya Afrika sana. Wa Nigeria unaona kabisa Ulaya.
Kabisa Babu Ali. Kwa hapa tunaweza kusema kwamba mabosi wa Yanga wanaumiza vichwa kwa kiasi kikubwa zaidi namna gani ambavyo watambakisha Stephane Aziz Ki. Huenda Stephane Aziz Ki msimu ujao tusimuone ndani ya Young Africans kwa sababu tofauti tofauti na ushindani wa kiuchumi. Kama ambavyo tunajua system za Afrika hususani Tanzania, uchumi wetu bado haujaa kwenye ushindani mkubwa kuweza kumbakisha mchezaji akiwa kwenye performance nzuri. Tulishuhudia Fiston Mayele akiwa ana mkataba na Young Africans, yani mchezaji ana mkataba lakini na ameshindwa kuweza kumbakisha.
Ndio.
Je, huyu Stephane Aziz Ki ambaye amebakisha muda mchache ndani ya Young Africans inahitajika aweze kutumia nguvu kubwa. Kwa hiyo mabosi wa Yanga vichwa vinauma kuona namna gani ambavyo atambakisha Stephane Aziz Ki. Tetesi zinasema kwamba kwenda Uarabuni au kwenda barani Ulaya, Babu Ali.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.